Leo hii tuko wilayani Kilosa mkoani Morogoro, eneo ambalo kunafanyika ujenzi wa mahandaki ya reli yetu ya kisasa SGR, na hiki ni kipande cha pili kwa maana ya Morogoro mpaka Makutupora, jumla ya kilomita 422 ndio tunazungumza kipande hiki cha pili. Hapa nilipo mtazamaji ni katika daraja refu ambalo linakatiza katikati ya mto Mkondoa, mto ambao umekuwa kwa muda mrefu umekuwa ni kero kwa reli yetu ya MGR ama reli ile ya kati, reli ya zamani. Sasa kipekee katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa madhumuni ya kujenga daraja hili ni kuunganisha mahandaki ambayo yanapatikana katika eneo hili la Kilosa, na kama ambavyo unaona nyuma yangu ule ni mdomo wa handaki namba 2 likipatikana umbali wa kilomita 279 kutoka Dar es Salaam, na upande huu ndio upande wa kutokea kwa maana ya treni ikiwa inatokea Dar es Salaam, huku mbele yangu ni kuelekea mkoani Dodoma. Kwa hivyo treni ikitoka kwenye handaki lile itapita hapa katika daraja hili ambalo ujenzi wake ndio unaendelea hivi sasa, na kama unavyoona mbali kule kuna kazi zinaendelea. Mtazamaji, sasa kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na ujenzi wa daraja hili ambalo linatajwa kuwa ni refu zaidi katika kipande hiki cha pili chenye urefu wa kilomita 422. Nimemkaribisha hapa mhandisi atakwenda kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwang'ombe, ni mhandisi kutoka Yapi Merkezi, ndo nasimamia kipande cha daraja ambacho kipo kilomita 279 mpaka 280.
Injinia, kwa kipekee zaidi kwa mtu ambaye bila shaka kama hatakuwa hafahamu kuhusiana na daraja hili, vitu gani vya kipekee zaidi ambavyo anapaswa kuvifahamu kuhusiana na daraja hili?
Daraja hili lina urefu wa mita 487 ambapo inajumuisha nguzo kama 15 hivi ambazo zimeachana kwa urefu wa mita kama 34 hivi.
Na mtazamaji labda angependa kufahamu kwanza nini hasa kinaendelea hivi sasa katika ujenzi wa daraja hili.
Kwa sasa mpaka katika hatua tuliofikia kwamba tumeshamaliza kujenga nguzo 8 na zimebaki nguzo 5, ambazo katika nguzo 5 nguzo moja tumemaliza kumwaga msingi wa chini, na sasa hivi tunaendelea kuchimba nguzo ya pili na nguzo ya tatu, ambapo mpaka wiki ijayo tutakuwa tushamaliza na tutakuwa tumeanza kujenga msingi.
Unaona kuna kipande cha kwanza kule kabisa cha daraja kwenye mdomo wa handaki, alafu kuna kipande hiki kirefu kidogo kuliko kile cha kwanza. Muunganiko kati ya vipande hivi labda tutegemee baada ya muda gani?
Kwa makadirio yetu ni kwamba mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tushamaliza kuunganisha kazi zote, kuunganisha daraja, lakini sio kazi za reli, ila daraja itakuwa tayari.
Kazi zote kwenye daraja. Na hii ni taarifa ambayo unatakiwa kuifahamu mtazamaji wa TRC Reli TV ya kwamba kwa mujibu wa mkandarasi mpaka kufikia mwezi wa 4 daraja hili ambalo unaliona hapa lenye mita zaidi ya 400 hivi kutoka tunnel namba 2, handaki namba 2, mpaka kufikia mwezi wa 4 litakuwa limekamilika. Engineer, labda pengine tunaweza kupita pita hivi kidogo kuona kazi ambazo zinaendelea huko na mtazamaji naye aweze kuona kwa ukaribu zaidi bila shaka.
Bila shaka tunaweza tukaenda.
Sawa. Na mtazamaji, bado tuko na Engineer Emmanuel kutoka Yapi Merkezi, kampuni ya mkandarasi ambaye anasimamia ujenzi katika kipande hiki cha pili sambamba na kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa. Bado tunaendelea kufahamu mawili matatu kuhusiana na ujenzi wa daraja hili. Engineer, kuna hivi sijui ni viite namna gani, lakini tangu kule tunatoka tunatembea naona vingine vikiwa vimezagaazagaa, vingine vimefungwa huko kwenye nondo. Hiki ni kitu gani na kazi yake ni nini?
Hii hapa ni kashata au kwa neno la Kiingereza tunaweza kuita cover. Kazi kabisa ambayo inatusaidia kwamba kwa ili structure yetu au kama ni jengo au ni daraja ili liwe imara, inabidi kuwe kuna cover kama zaidi ya sentimita 5, inategemeana na aina ya structure.
Kwa faida ya mtazamaji kwa uzuri zaidi, hebu njoo hapa tumuonyeshe namna ambavyo inafanya kazi.
Kwa mfano kama hapa sasa tunafunga kwenye nondo hapa, tunaifunga hivi.
Kama unavyoona hapa mtazamaji, inafungwa hivi. Ikishafungwa kama hivi, tunajua sasa kabisa kwamba hapa kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 5. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba zege yetu kitaalamu hapa tulivyopewa katika specification katika mikataba yetu kwamba cover ya zege inabidi iwe sentimita 5. Kwa hiyo hii hapa kama unavyoona inafungwa hivi. Kwa hiyo kama unavyoona ambayo tulivyopigwa hapa inamaanisha kwamba kiasi chetu cha zege tulichoingia kitakuwa kina upana wa aina hii. Kwa hiyo hivi inatusaidia structure yetu au kitu kinachojengwa kinakuwa kinakaa kwa muda mrefu ili kuepukana kuitunza nondo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, jina langu ni Hemed Mohamed kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, na bado tunaendelea kuangazia ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa takriban mita 400, zaidi ya mita 400 katika eneo hili la ujenzi wa mahandaki ya reli ya kisasa SGR, daraja ambalo linaunganisha handaki namba 2 na upande wa pili wa mto Mkondoa. Kwa hivyo mtazamaji, bado tunaendelea na tupo na Engineer Emmanuel kama unavyomuona hapo akiendelea kuangalia kazi ambazo zinaendelea, na nikufahamishe kwamba tayari tumeweza kufahamu machache kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea hapa juu na vitu mbalimbali ambavyo ametuonyesha engineer. Kwa hivyo sasa tunakwenda chini ili kuweza kuangalia huko pia nini kipo. Hapa tuliposimama nyuma yetu hapa unaoona huo ndio mto Mkondoa. Sasa engineer, nguzo hizi tunavyoziona ni kwamba, mtazamaji sijui utakuwa unaona vizuri hapo, ni kwamba nguzo zimekitwa katikati ya mto na maji tunaona yanapita pale. Maji haya tunajua kwamba mto huu inafika wakati huwa unafurika kweli kweli. Sasa unamhakikishiaje mtazamaji wa TRC Reli TV na Mtanzania ya kwamba daraja hili liko imara na nguzo hizi zina uwezo wa kuhimili kasi ya maji, wingi wa maji kwa kipindi chote cha mwaka mzima?
Kwanza niwahakikishie watumiaji wa reli na Watanzania kwamba mahesabu yaliyopigwa hapa kwa ajili ya mzigo, yani mzigo utaubeba daraja hili, ni mahesabu ambayo tumepiga mahesabu kiasi, yani mahesabu makubwa kiasi kwamba mzigo wote utaopita hapa, iwe ni mzigo wa upepo, treni inayopita, hata ikitokea tuongea tukitokea swala la tetemeko la ardhi, kwamba calculation mahesabu yamepigwa kwa kiasi kwamba daraja hili ni imara sana. Hata ukiangalia kwamba sio kwamba nguzo hizi ukiziona sio kwamba zimeanzia hapa chini, hapana. Chini kabisa kabla unavyoziona nguzo hizi, kabla ya msingi wa ambao umebeba nguzo hizi, kuna nguzo ambazo zimeshuka. Kuna wataalamu washapita, wamepiga mahesabu yao, kila kitu wameangalia. Kwa hiyo nguzo zimeingia chini kwa umbali inategemeana, kwa nyingine zimeingia mita 38, nyingine zaidi ya mita 20
Mita 38 kwenda chini.
kwenda chini.
Mtazamaji umeisikia hiyo eh? Ichukue hiyo.
Kwa hiyo zimeshuka chini. Alafu hapo sasa baadaye ndio unakuja na tunasuka nguzo msingi wetu wa chini ambao ndio unabeba, unaona nabeba nguzo, nabeba na unayoona na hizi bimu unayoona juu hapa na pamoja na slab. Kwa hiyo ni kwamba yani mahesabu ambayo yamepigwa ni kwamba na nondo ambazo zimeingia hapo na zege ambayo limepigwa hapo ni kwamba kiasi kwamba mahesabu yamepigwa, mzigo aina yoyote yule ambao utakuja ni kwamba uwezi ukafanya paka ili daraja likatetereka au likafanya kitu chochote, kwamba kwa hiyo daraja ni imara.
Asante sana engineer. Mimi nakushukuru sana, na kimsingi imekuwa ni mazungumzo yenye faida kuanzia kule juu tulikoanzia na mpaka hapa, na bila shaka kwa wewe ambaye ulikuwa na wasiwasi hivi kama ambavyo ulivyomsikia engineer kwamba nguzo hizi zipatazo 15 ambazo zinajenga daraja hili zimekwenda chini, na hapo unavyoziona chini yake kuna nguzo ambazo zimezibeba zimekwenda chini. Unaambiwa kuna nguzo ambazo zimekwenda mpaka zaidi ya mita 30 kwenda chini. Kwa hivyo hauna sababu ya kuwa na shaka. Maji haya unaona yanapita si lolote si chochote kwa daraja letu hili ambalo litabeba reli yetu ya kisasa ya standard gauge pamoja na treni zetu ambazo zitakuwa kipekee kabisa zinaendeshwa kwa umeme. Na basi mtazamaji, tulikuwa na Engineer Emmanuel kutoka kampuni ya mkandarasi Yapi Markez kutoka nchini Uturuki, na hawa ndio moja wapo kati ya wazao ambao wanafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba Mtanzania unapata kile ambacho kinastahili katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Zile trilioni 7.1 ambazo zinafanya mradi huu kwa maana ya majumuisho kipande cha kwanza na cha pili, hawa ndio watu ambao wanahakikisha kwamba zinakwenda kufanya kitu ambacho kinafanana na thamani ya pesa ile. Asante sana engineer. Haya, tunashukuru.
Kwa hivyo treni itatoka kwenye handaki refu zaidi nchini na baadaye kupita katika daraja hili, daraja refu zaidi kwa kipande hiki cha pili cha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida. Jumla ya kilomita 422 ndio zinafanya kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa. Kutoka hapa Kilosa mkoani Morogoro, jina langu ni Hemed Mohamed na hii ni TRC Reli TV.